Pole pole, usianguke, utapona, sikia? Pole sana, utapona, sikia? Pole.
Habari yako binti? Marahaba, unaendeleaje? Jina lako unaitwa nani?
Naitwa Sara.
Pole sana Sara. Hivi kwa nini tulikuta kule, unaweza ukakumbuka kidogo kilichokutokea mpaka ukafikishwa kule?
Usiku wa jana tulivamiwa na majambazi wakawaua wazazi wangu, mimi nikiwa nashuhudia, ndio wakanichukua wakanipeleka kule miti misitu.
Ndio. Pole sana. Pole sana. Pole. Kwa hiyo kuanzia leo utakuwepo hapa, ukiwa na tatizo lolote utamwambia huyu ndo kama mama yako na mimi ndo kama baba yako, sawa? Usione shida eh? Pole sana. Mimi natoka zangu.
Mamangu, yaani ni wazazi wetu walipoteketea.
Zawadi anataka kuniambia ni babangu mimi sijui mimi. Zawadi anataka kuniambia mzee Kanondo mapenzi yote aliyonionyesha mimi sio babangu mimi.
Mzee Kanondo ni baba yetu.
Mimi babangu mimi sijui kweli mimi. Zawadi. Kwa nini lakini? Kwa nini hivi? Kwa nini? Kwa nini mimi baba sijui mimi sikumuona mimi? Nilijua mzee Kanondo babangu alinipenda. Alinithamini sana. Alinijali sana. Kwa nini? Hey, Mwenyezi Mungu, wewe uliumba mbingu na dunia hii, ni kwa nini umeyaruhusu haya? Kwa nini nimepata jeraha la moyo kiasi hiki mpaka babangu mimi simjui? Nifundisho gani unanipa mimi? Ni nini unanifundisha katika dunia hii mimi?
Sana. Siwezi kuwa na wewe.
Kwa nini kunishinda?
Vijana wengi mmekuwa mking'atana kupuliza kama panya buku. Naogopa kuzama kwenye dimbwi la mapenzi, hatimaye kuambulia maumivu. Wengi wamekuja kwangu na kuondoka kwa maneno matamu ya kunilaghai. Naogopa kuumia sana, siwezi.
Utaupata sana moyo wangu, kwa maana nilishafungua moyo wangu kwa ajili yako, na nikahisi umezama kwenye vilindi vya moyo wangu. Tafadhali, nakupenda mno, nakuhitaji. Usinihukumu kwa ajili ya watu wengine.
Kweli utaniumiza.
Sitosubutu.
Nipo tayari kuwa na wewe, lakini sitoweza kufanya chochote mpaka pale utakaponioa.
Ondoa shaka, nimekubali kila kitu. Usiwe na mashaka na mimi, hata mimi ningependa iwe hivyo.
Sawa sawa,
Nakuhitaji sana.
naomba basi niwahi nyumbani.
Sawa.
Malumba, basi bora hata tungerudi hata kwa mwenyekiti kuliko na hizi tabu tunazozipata. Tutapata wapi msaada?
Tadhari tulalamika wala sio hata solution wala tusilaumu serikali, kwani mimi mpaka sasa simwamini mtu yeyote yule katika dunia, na mwamini Mwenyezi Mungu tu peke yake.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Itafika wakati utanielewa. Namaanisha kwamba mpaka sasa Mwenyezi Mungu anatusaidia, na pia najifunza hata kupitia safari ya wana wa Israeli, kwani kipindi wanafika pale katika ile jangwa, imefika hatua kwa macho ya kibinadamu na akili za kibinadamu walikata tamaa. Walifika mahala kushoto kuna milima, kulia kuna milima, mbele kuna bahari, halafu nyuma jeshi la wokovu. Jeshi la Farao lilipokuwa linakuja, kwa akili zao walishindwa nini wanafanya, lakini Bwana alionyesha njia. Hebu tusubirie wokovu wa Bwana kama alivyowafanyia katika jeshi la Farao. Halafu faraja aliyowapa, hebu moja uisikie faraja aliyowapa. Neno anasema roho ya Bwana i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta kuwahubiri wanyenyekevu, kuwatangazia habari njema waliovunjika mioyo, na kuwatangazia mateka uhuru wao, na waliofungwa habari ya kufunguliwa wao. Mimi naona turuke mbele. Hebu tusubirie kama ule muujiza ambao Mwenyezi Mungu alionyesha wakati wamefika akili zao zimechoka, hawajui nini hatima yao. Mungu akafanya muujiza, kwa maana tayari aliweza kuona kwamba kwa wakati huo kama wanadamu hawana tumaini lingine, ila wakamtumainia Bwana. Na katika Zaburi ya 129 inasema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika, bali wakaa milele. Hebu tusonge mbele tuone wokovu wa Bwana ni katika jina.
Shemeji.
Ame.
Mbona majani pale hakuna, ng'ombe hawana maji? Malumba yuko wapi?
Malumba nahisi alitoka na Sara.
Ametoka na Sara. Wameenda wapi?
Sijajua.
Sijui ameenda wapi.
Hii tabia imeanza lini Malumba? Mbona anaondoka pasipo mimi kuniaga?
Sijui, lakini atarudi.
Sasa mimi sio tabia yake, nakuwa anaondoka naye yule binti anaondoka naye anaenda wapi?
Atarudi baba.
Hebu sawa sawa. Lakini sawa nakuja.
Sawa.
Pita.
Sawa. Mbona uko sawa?
Sasa kuongea na mtu yoyote. Naomba uniache.
Hamna, hebu niambie, wewe nakusikiliza kwa ushauri.
Hebu niache, kwambia ondoka. Sio kuongea na watu, sitaki kuongea na wewe. Ondoka.
Kama unasukuma.
Unataka bwana wewe toka.
Najua kabisa kama mimi unipendi, lakini mimi nakupenda. Siwezi kuacha mtu nampenda awe katika hali kama hiyo. Hakuna kufahamu. Una tatizo gani?
Tatizo ni Malumba.
Malumba amefanya nini?
Malumba ameondoka hapa ndani, sio amekwenda wapi? Amemkula yule binti zake, sio amekwenda wapi sielewi. Hata kuaga hajaaga. Sasa inakuwaje na kusalia naye?
Muda bado hujaisha, anaweza kurudi.
Wewe unajua kama Malumba kaenda wapi?
Ndio.
Sasa kwa nini unazungumza mambo?
Sawa. Malumba ni mtu mzima, anaweza kurudi muda wowote. Sawa. Kwa nini unashindwa kunielewa? Kwa nini unashindwa kuthamini hisia zangu? Samu, niamini kwa ajili yako. Mimi ni mtu msafi sana mara nyingi.
Sasa dada yetu, mimi nitafanya kila liwezekanalo.
Lakini sasa vipi wewe unarudi? Unawezaje kurudi na chakula?
Nikishangaa kipindi kile mtu mzima yeye binti anaweza kuingia lakini wanaweka mateso kuhangaika. Kwa hiyo sasa nimeona kila kila kuletwa, kila kila
Samani,
Bila samani.
habari.
Nzuri.
Samani, sisi tumetokea kijijini.
Bila samani.
Mimi naitwa Mwinjilisti Malumba, huyu ni dada yangu.
Mimi naitwa Dasara. Nakupa kufahamu.
Sasa tumepita hapa kijijini, katika kutembea tembea tulikuwa tunatafuta kanisa la kiroho la Pentecost.
Hapa sijui wenzangu.
Asante sana mtumishi. Mimi naitwa Mwinjilisti Marumba na huyu ni dada yangu.
Okay.
Sisi tumetokea kijijini.
Karibuni sana.
Asante sana. Sasa kama unavyojua Injili sasa hivi imevamiwa Kwa hiyo lazima tafute kanisa la kiroho ambalo wanamwabudu Mungu katika roho na kweli.
kabisa. Amina, amina.
Sasa Mungu alivyo mwema na wa ajabu, katika kupita pita tumekutana na dada yetu hapo, akatuambia yeye mwenyewe anakuja huko kanisani
Ni mtumishi wa mahali hapa.
Kwa kweli Mungu ni mwema
kabisa.
Karibuni sana. Basi tunaweza kumshukuru Mungu, lakini kabla tujamshukuru Mungu tunaweza kuimba wimbo kwa ufupi, sababu ni furaha kuona wageni. Karibuni sana. Basi tunaweza kuimba tu beti moja wa Bwana Mungu nashangaa kabisa, nafikiri mnaujua.
Bwana Mungu nashangaa kabisa,